Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Siku jana nilikupatia taarifa kuhusiana na maonesho ambayo yamefanyika huko Paris, Ufaransa, inaitwa Paris Fashion Week, the way ambavyo Kylie Jenner aliyetisha na kwa gumzo kwenye maonyesho haya kutokana na vazi ambalo alilivalia ambalo kwa kifuani ni muonekano wa simba, ni simba fake, lakini pia mastaa wengine ambao alitisha kama Doja Cat na Naomi Campbell. Naomi Campbell pia alivalia vazi ambalo kwenye kifua kwa pembeni kulikuwa kuna mnyama aina ya simba, na Doja Cat pia alikuwa gumzo kutokana na vazi ambalo alilivalia ambalo pia kwa sasa limeweza kuchukua nafasi pakubwa, hasa kwa kumfunika mwili mzima, lakini lilikuwa limetoa nakshi kwa rangi nyekundu, na wengi kujiuliza ni kitu gani ambacho ameweza kukitumia kuweza kumkava kwa mwili mzima na kuwa pati, yani mwili wake ama ngozi yake kuwa pati ya vazi husika. Sasa taarifa ambazo zimetolewa na watu ambao walimdesign katika onesho hilo wameweka wazi kuwa rapper Doja Cat kwa vazi ambalo alilivalia kwenye maonesho hayo ama tamasha la mavazi na mitindo huko Paris, Ufaransa siku ya jana, walitumia takriban masaa 4 na dakika 58 kuweza kumvalisha, ni kumtayarisha mpaka kuwa na muonekano ule kama ambavyo unaona kwenye picha hizi pamoja na hizi video. Na sio hivyo tu, materials ambazo waliyatumia kuweza kumdesign Doja Cat walitumia madini aina ya Crimson Swarovski crystals takriban 30,000 kuweza kumcover kwenye mwili mzima. Yani ni kama tunasema ni grass za mviringo ndogo ndogo zenye rangi nyekundu ambazo zilikuwa attached kwenye mwili wake, kama ambavyo unaona. Hii ni video ambayo wanaonesha mwanzo mpaka mwisho the way ambavyo walikuwa wakimtayarisha Doja Cat kwa vazi hili ambalo walimattach kwenye mwili wake. Yani ukiona ni kama gundi ambayo wana natisha kwenye ngozi ya mwili wa Doja Cat kuanzia juu ya kichwa chake mpaka chini ya mwili, yani mpaka chini kwenye miguu, na kisha procedure zote zinafuata kama ambavyo unaona kwenye video hii. Na kutokana na kwa gumzo hasa upande wa Twitter na Instagram kwa vazi hili, video hii pia imeweza kuchukua nafasi kubwa sana, licha kuwa haijawekwa wazi ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetumika kuweza kutayarisha vazi hili, yani mwanzo mpaka mwisho, kutokana tuna madini ambayo yametajwa kutumika kwenye utayarishwaji mpaka kukamilisha muonekano mzima wa mrembo huyu Doja Cat. Tazama mwanzo mpaka mwisho Doja Cat ambavyo alitengenezwa, na kisha uone mwishoni vile ambavyo alitokea sasa baada ya maandalizi haya yote. Hii hapa ni SnS Management.